Kwingineko ni kwamba ni afueni kubwa kwa baadhi ya wafanyabiashara katika kaunti ya Machakos na haswa wale wa biashara ndogo ndogo. Hii ni baada ya gavana wa kaunti hiyo Alfred Mutua kuamuru Wizara ya Fedha na Ukusanyaji wa Ushuru ya kaunti hiyo kuondoa baadhi ya malipo wanayotozwa. Mutua amesema hatua hiyo inalenga kuwaimarisha wanabiashara hao. Tupate undani wa habari hiyo.
Itakola mbesa nzio.
Tangazo la kuondolewa kwa malipo ya ushuru kwa baadhi ya wafanyabiashara katika kaunti ya Machakos bila shaka litapokelewa kwa furaha kubwa. Ni tangazo alilotoa gavana wa kaunti hii Alfred Mutua.
Zile taxes ama rates ambazo zinalipwa na wafanyikazi wafuatao ziondolewe mara moja. Hawkers, wale wanaofanya kazi ya kuzunguka kuuza vitu, akina mama, mama mboga wa soko, pesa zote za soko tumeziondoa. Wale wanafanya kuuza mahindi, maharagwe tunaita cereal vendors. Wale wanauza pia wanyama, ng'ombe, kuku, mbuzi, ile cess inayolipishwa kwa wale livestock farmers, hiyo hakuna kulipishwa tena.
Wengine watakaonufaika kutokana na hatua hiyo ni kama vile.
Fedha ambazo tunalipisha matatu, Nissans, tuktuk, maruti na bodaboda ambazo zinakuja kwa bus park zetu ama zinazofanya kazi katika kaunti ya Machakos, hizo kuanzia kesho asubuhi tumezitupilia mbali, tumeziondoa. Ndio naona nataka pia nauli pia ziende chini, ndio wananchi pia waweze kunufaika. Kila kingine pia ni zile fedha ambazo zinalipishwa watu wanafanya biashara ya mitumba.
Hatua hiyo itaanza kutekelezwa kesho, na kulingana na Gavana Mutua, kilichofanya serikali yake kuchukua hatua hiyo ni kwa manufaa ya wanakaunti wote.
Mambo mengi ambayo tumeweza kuyafanya yananuia kuweza kuwasaidia wananchi, kwa sababu serikali yangu ni ya mwananchi wa chini, sio hawa wakubwa wakubwa peke yake.
Aidha, gavana huyo aliyetangaza mabadiliko hayo nje ya afisi yake mjini Machakos amesema kuwa faini ambazo hutozwa wafanyabiashara wadogo kwa kuchelewa kulipia leseni zao zimeondolewa, huku akiongeza kuwa malipo ya leseni hizo hayataongezwa.
Kuna ile fine wale ambao wananunua zile license za duka, business permits, ambazo unalipishwa, inaitwa penalty. Ni hiyo pia fine yenyewe penalty tumeiondoa kwa wale wanaofanya biashara kwa saloon, kwa maduka, kwa vinyozi, kwa wanaopiga rangi ya viatu, kwa kiosks, hata duka za M-Pesa, hizo zimeenda chini mara moja.
Na kwa maafisa wa kaunti watakaopatikana wakiwadhulumu wafanyabiashara hao, gavana huyo ametoa onyo kali kwao.
Ikiwa kuna mtu yote wa inspectorate ama revenue collection ambaye anakuja kwa duka kuwasumbua wananchi, tuarifu mara moja, enda kwa polisi utangaze, kwa sababu huyo ni mtu ambaye si halali.
Sasa kisubiriwacho ni kuona ikiwa hatua hiyo mpya itaanza kutekelezwa mara moja kama alivyoahidi Gavana Mutua.